Mkimbilia Petit, sijui anataka kwenda wapi. Mtu ya Kongo, mtu ya Kongo.
Master Nanga, niko bien.
Upo? Uko uzima?
Très bien.
Mambo yako bie.
Ah, mambo eza bien, bien makasi.
Bwana, mapema hii leo uko hapa viwanja vya Coco Beach. Hemu waambie umma, pengine labda ni kitu gani ambacho mnakihitaji kuona vijana wenu leo hii wakivuja jasho katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Sisi tunakutana hapa kwa ajili ya kuangalia match, tukiona timu yetu jinsi inavuka kwenda first round huko naona. Kwa hiyo leo ni furaha, tunapata muziki na burudani.
Eh?
Tuzalaka leo hawa na ba Chantel, tutakuwa leo na wana muziki na nini. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa bien sana.
Ni furaha namna gani pengine labda kuona kama hivi baada ya adhabu kujitokeza, lakini Simba Sports Club wakaamua hawataki kukaa mbali na mashabiki wao, wakawaita tuje tukukutane hapa Coco Beach tuiangalie Simba yao, alafu kila mmoja akitoka hapa apate furaha ya kipekee kabisa.
Kwanza niseme tu hii kufungiwa wana Simba kila mtu aikatae sana kwa sababu inakuwa haina afya. Timu lazima icheze na watu. Lakini katika match ambazo ziko nafuata tuweze zuia hisia zetu ama tuweze fuata zile masheria ambazo zinakuwa zinaweka. Pamoja na hayo yote, lakini vile vile CAF wametuma jana email TFF akisema jamani, sisi tumeifungia Simba kucheza match yake hii, tumepiga faini Simba sio Yanga.
Eh?
Sio Yanga. Walishangaa match ya jana imecheza muna washabiki.
Unasema?
Kwa akasema sisi iliyopigwa faini Simba sio Yanga, hao wengine wacheze na bafans. Sasa mbona palikuwa na wafans wasema jamani, TFF mnatuona sisi hatujaona, tumeona kila kitu. Machi ilikuwa haina washabiki. Washabiki walikuwa wako 400.
Mashabiki walikuwa?
Wako 400 katika washabiki, uwanja ambao inakamata watu 60,000.
Bwana, jana kwa kila shabiki utakayemgusa wa Young Africans anakuambia kocha afike Oktoba. Yaani ile Oktoba ya mama tunatiki. Kocha wao afiki.
Yaani kocha wa watu wa tiki Oktoba. Balaa sana.
Kocha hatiki yaani wenyewe wanakuambia huyu kocha kutiki, sidhani kama anafika.
Sasa we kocha alimchukua katika chuo ya ukocha, ndo kwanza ameingia. Ndo ameanza kozi. Hata field hajawahi enda wakamsajili. Unategemea kitu gani? Hata field ya ukocha hajawahi fanya. Ndo anemchukua. Kocha muda yote amenuna.
Kocha?
Muda yote amenuna.
Kuna muda anacheka bwana.
Kocha acheki, kila timu ndio inachekesha.
Kocha?
Acheki timu ndio inachekesha. Sio unaona hata wao wenyewe wanalalamika. Kila mtu unamgusa mwana Yanga anakuambia pale hamna mwalimu. Kocha acheki timu inachekesha.
Sasa nini kifanyike sasa?
Kitu, sasa hizo watajua wenyewe Master Ranga. Watajua wenyewe.
Unawashauri nini sasa kuhusu kocha wao?
Watajua wenyewe. Watajua wenyewe. Watajua wenyewe.
Ukiwatolea maiki wanakwambia kocha hafai.
Ukiwasogezea mic mwalimu tunaye.
Ukiwasogezea wanakwambia kocha.
Ndio maana nakwambia hivi kocha acheki timu inachekesha. Sikichekesha Master Ranga. Oh, sa comedy.
Watu watarajia kitu gani haswa kwa Simba hii? Mchezo wa mkondo wa kwanza Simba alipata ushindi wa bao 1-0. Leo anakuja hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Panaitwa Machinjioni pale kwa Mkapa.
Yeah.
Huyu Gaborone United anatarajia kitu cha namna gani? Ni mfio wa mfio upi anaenda kufa nao?
Leo kwanza anaenda kupasuka nyingi. Mimi nilitamani hata machi wa kwanza wao ndio wangekuwa wanaongoza ili sisi tuingie leo tunamzuka kwamba tuna mulima ya magoli ngapi ili tuone soka kuvutia zaidi.
Kweli?
Ndio nakwambia. Mimi nilitamani hata leo Simba tuwe nyuma one goal. Alafu jinsi uone Simba inapoingiaga mwenye machi ikiwa anatafuta goli football ambayo inacheza.
Kuna mashabiki wengine wanataka kuangalia kwenye TV ili hali Simba Sports Club wamewaomba mashabiki wao waje katika eneo hili mjumuike wote. Unawaambia nini haswa?
Bana Simba bati yote tukue hapa. Tunamaliza baada ya machi ushindi tunaingia kuogelea pale. Tunapiga maji hivyo.
Kwa hiyo unawaambia waje na nguo zingine.
Tusoge njoo na nguo ya reserve. Baada ya match tunaogelea hapa mpaka kule Zanzibar. Sisi.
Simba. Hivi Petit, nitajie mambo matano tangu uanze kuipenda Simba. Unasema sijawahi ona kama Simba hii. Sijawahi ona timu kama timu hii.
Na ngozi nzuri. Simba kwangu ni skin care. Nina afya nzuri. Simba kwangu aniletee stress. Nishinde alafu nimlaumu kocha.
Ushakutana nayo wapi?
Kwani kuna wengine wanashinda afu wanamlaumu kocha?
Si ndio hizo tumeongea za jana. Ukiwaletea mic kocha mzuri, ukiwaondolea kilio. Mimi Simba kama naumia naumia, kama nacheka nacheka, kama nafurahi nafurahi.
Wanalia. Hiyo ni Simba hiyo.
Ehe, nasonga mbele nasonga, kosi changanya hata afya yangu ya mwili na akili.
Kuna watu wanachanganya afya yao ya mwili na akili.
Ehe. Kwa kitu ya pili. Kitu ya tatu, mi Simba inafaa naheshimika. Ukishaonekana tu mtu ya Simba unaheshimika. Ukifika airport, sio bandarini, mastendi, mtu ya Simba. Sasa hii nilikuwa nakuya hapa, traffic yenyewe akanichapia saluti kwa sababu ya jezi Simba.
Mtu ya Simba.
Simba inaongeza value, respect. Batu bako pesa respect. Simba. Kitu ya tatu. Kitu ya nne ni vile tu mimi sio mtu ya uni. Wanamke yote washaambiwa na wazazi yao. Ukitaka kuolewa na mwanaume makini, olewa na mtu ya Simba.
Ukitaka
Kuolewa na mwanaume makini, basi huyo mwanaume awe mshabiki ya Simba. Baba yangu alikuwa baba bora kwa sababu alikuwa mshabiki ya Simba. Mamangu anamulilia hadi leo. Mimi mwanamke wangu ananipenda sana.
Sababu
Atamani kunipoteza. Kwa sababu mimi ni mshabiki ya Simba.
mtu ya Simba.
Mtu ya Simba.
Bwana, zungumza na mashabiki ambao wamekaa nyumbani wanatazama video hii, unawaambia nini?
Kitu nawaambia tusupport timu yetu, hatuna timu nyingine. Simba is ekpe makasi, ekpe vraiment, yes, toujours. Tusupport timu yetu. Yeah.
Simba.
Nguvu moya.
Shukrani sana.
Merci. Chapesa.